Kwa hiyo namuonea huruma.
Yeah.
Kina Godzilla wale nini?
Kina Godzilla walifanya vizuri. Kwa hiyo nawaonea huruma, naona da maskini.
Yeah.
Unajua wewe ni wewe tu, afu Mungu hajapoteza muda kukuumba wewe.
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
Alituliza akili na amekupa madini unayo. Yatumie, usimuige mwingine, unafanya dhambi kubwa sana.
Umisha kichwa.
Yeah. Ni wizi.
Au sio?
Yeah.
Wa talenti.
Yeah.
Bwana Nyani Zee, wanasemaga Waswahili kwamba siku maskini akipata ndio tajiri mpya mjini. Wewe ulipataga, halafu kuna zile tetesi za kwamba ulikuwa bisho sana kiasi cha kwamba mpaka yani unaishi maisha ya Kimarekani, yani unaishi good life.
Lifestyle, pesa.
Unaelewa? Sasa ni kitu gani kilikuhumble kiasi cha kwamba mpaka bado unaishi katika hiyo life lakini bado ume humble kidogo?
Mimi unajua kitu ambacho watu hawakuwahi kujua kuhusu mimi ni kwamba unajua wakati mimi natoka na music ilibidi nitumie nguvu kubwa sana kupresent style yangu.
Ndio. Mm. All right.
Yaani mimi nilikuwa natoka familia ya kawaida tu, lakini style yangu ilikuwa ni ya kitajiri.
Ah. Ah.
So ilibidi ni present kile kitu nachokiuza kwa jamii.
Yeah. All right.
Lazima nivae vizuri, niongee vizuri, niwe na wanawake wazuri kwa
Mm. Kabisa. Ndio.
Kweli kabisa.
kuwakilisha matajiri wote duniani na wala bata.
Si ndio?
Lakini mimi sikuwa mmoja wao.
All right.
Umeelewa? Mimi nafanya sanaa tu.
Yes sir.
So ilifika time watu wakaamini kwamba mimi kweli ni huyo. Unajua ukweli ni kama mimba.
Yeah.
Miezi 9 tu tumbo linakuwa kubwa.
Haufichiki bwana.
Kabisa.
Haufichiki.
Kwa hiyo ukweli wenyewe ndo huu sasa, kwamba mimi ni huyu.
Eh.
Ile yale mambo yalikuwa ni kwenye kujipromote tu.
Yeah.
Kweli kweli.
Nijipromote ili niwe mtu fulani.
Mabrandi.
Na watu wengine nilikuwa nikutana nao hata Kenya, kwa naambia, Blue kwenu mambo safi.
Mm.
Naambia wewe hujui tu, mimi life ya kawaida, ile
Yeah.
Na
style tu.
Ala.
hapo hapo kwa branding bana, unajua ni kila msanii anakuwaga na signature ama kitu ambacho anajulikana nayo. Kuna wale ambao labda tunavaa machaini, yako kidogo silver, yangu ni beads.
Yeah.
Yako ni chain.
Ushaona? Yangu bado ni chain mwanangu, yani.
Mipira hiyo mipira hizo
Sawa sawa sawa.
Hapo hapo katika branding yani, kila mtu anakuwaga na kitu ambacho anabeba labda iko na maana kwake.
Yeah.
Mm.
Kwa hivyo katika kila kitu umevaa, labda nini iko na maana gani pamoja na tattoos yani, maana kila kitu yani
Kofia.
Ako hapa nilipo.
hapo ulipo bwana.
Vitu vina maana maana. Vina maana, kuna majina ya watoto wangu,
Mhm.
God we trust.
kuna In God We Trust,
Yeah.
Mikononi hapo.
kuna God Son, ni Mungu Mungu, tuna
Mm.
Yeah.
nyota hii nimebebwa na malaika,
All right.
Sio.
Thug Life ndio hivyo
Mhm.
Kama kawaida pale
inajulikana.
Kuna moja alikuwa nimeona shingoni.
Tarehe ya mama hapa aliyofariki
Yeah.
tarehe ya mama.
ni siku niliumia sana.
Mm.
Yeah. Na nini vitu vingine, cheni nini kawaida.
Kofia hii ya dhahabu dhahabu hiyo.
Kofia nao unajua tena ukishakuwa msanii bwana unakuwa na mambo mengi sana, lakini vingine vyote sio serious sana, ni mambo tu ya sanaa tu.
Kabisa eh. Yeah, lakini pia juzi niliona Diamond amekuzawadi nini? Jicheni babu kubwa sana. Bado liko umelihifadhi ama?
Lipo nyumbani, liko nyumbani ya.
Ah.
Alinipa cheni na saa moja kubwa sana iko nyumbani, lakini hizi ni cheni ambazo huwa nazipenda sana.
All right. Eh. Ah. Kwenye maisha yako ya wanamuziki ama au yako halisi, unaweza kuzungumzia ama uko na somo gani kupitia marafiki?
Yeah.
Mm.
Umejifundisha nini kupitia marafiki?
Marafiki, say ukiniambia ni kushauri kwamba uwe na rafiki, nitakwambia hapana.
Mhm. Kwa nini?
Yeah, kwa sababu mimi marafiki nawapenda, marafiki zangu bado wapo, watu ambao siwezi kuwaita marafiki tena, naweza kuwaita watu ambao nawajua.
Mandugu. Ah.
Ni watu ambao niliwahi kuwajua kwenye maisha yangu.
All right.
Walinipoteza sana
Kabisa.
Mhm.
kwa sababu mimi nilikuwa bado bwa mdogo na nilikuwa napata pesa, kwa nikajikuta nimeingia kwenye madrugs, mastarehe, ni ushikaji tu.
Mm. Ah.
Lakini wakati naanza muziki nilikuwa mwenyewe, yani nilitafuta jina langu mwenyewe.
All right. Mm.
Lakini baada ya kupata jina nikaona nina watu wengi, na ile roho ya kusema poa washikaji nini,
Wanajileta tu yani.
Tuishie hivi nini?
nikajikuta nimeingia kwenye madrugs manini, umeona.
Mm. Yes.
Kwa hivyo
Baadaye nikashukuru nikapata rafiki mmoja wa kike ambaye ndo sasa akanibadilisha, akasema no, hapana, wife una talent, mbona fanya
Waifu sasa. Mm. Mm-hmm.
Poteza hiyo.
muziki wako.
Na wale wengine uliwaacha ama ukaendelea nao?
Nikatupa.
Ah.
Ndio mimi sina rafiki.
Sasa hiyo una rafiki sasa hivi.
All right.
Sina.
uko na watu ambao unawajua.
Nawajua, niliwahi kuwajua. Tunajuana, tukikutana tunasalimiana,
Kweli.
Ala.
na ni rafiki wa kila mtu.
Ah.
Okay.
Okay.
Lakini sina ile permanent eti huyu mshikaji wangu kwamba lazima.
Bloody.
Huyo sina.
Sasa Mr. Blue, sasa naweza kusema kwamba Mr. Blue Wewe kitu gani kinaweza kufanya maybe ukasema ah, sasa is done, naacha mziki sasa?
Hakuna.
Na kama haungekuwa mwanamuziki ungekuwa unafanya nini?
Unajua mimi wakati niko mdogo nilikuwa shuleni, nilikuwa niko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuwa kiongozi fulani, ila nilikuwa sijui kiongozi wa nini. Kumbe ni kiongozi wa rap.
Au
Au sio?
sio kiongozi wa chakula?
Lakini hata rap pia kuiongoza, kuongoza mashabiki,
Alright.
Okay.
kuwafurahisha watu. Lakini sasa hivi ukiniambia nifanye kitu kingine siwezi, sitaki. Hata mambo ya siasa mtaani kule wananiambia bwana vipi diwani, naambia nitadanganya watu bwana,
Simamia kiti.
Yala.
siwezi.
Tulikuwepo na anajulikana kama nani huyu Dully Sykes hapa juzi kati.
Okay.
The previous event ya Old School Bongo sasa.
Ya, nilisikia. Ya.
Akakuja akasema kwamba tulimuuliza swali kwamba kuna baadhi ya wasanii bado hawajampatia ile heshima ambayo binafsi anafaa kupata kutoka kwao.
Kweli. Kweli.
Wewe unaizungumziaje hilo swala kwamba wewe kama mkongwe katika game, wasanii wenzako washakupatia heshima ambayo unaideserve?
Unahitaji.
Ni kweli wamenipa.
Wamekupatia yote.
Napata.
Ala, huko hulalamiki kabisa kwa hilo.
Nashukuru Mungu. Yaani sina cha kucomplain kwa sababu kama ninavyokuambia ukifuatilia A-list wote ambao wana hit sasa hivi wamenishirikisha
Alright.
Ushawak nao.
wao. Mimi sijawaita.
Ah.
Umenifuata wewe wenyewe nyumbani kwangu, tunaomba tuimbe na wewe, umetuinspire, tunakuheshimu.
Okay. Yeah.
Hiyo inatosha.
Ah, talking about hapo kwa kushirikishwa, nataka tuzungumzie hiyo Mapozi ile ambayo ilikuwa ni remix yako. Nafikiri ni moja kati ya vibao ambavyo vilihiti sana, viligonga sana, viliuza sana.
Kweli.
So ilikuja kujaje mpaka mkasema tu acha tutunge hii ngoma remix tena? Nafasi ya kwako pia.
Kiukweli Diamond nilikuwa sijakutana naye muda mrefu before tulikutana zamani.
Alright.
Kwa hiyo tulipokutana alipenda sana kufanya kazi na mimi.
Ah.
Alipenda yeye.
Okay.
Na mimi nilikuwa natamani kufanya naye kazi, lakini sikuwahi kusema kwamba nataka hivyo kwa sababu niliona kuna complications nyingi hapo katikati. Kwa hiyo niliacha tu.
Alright.
Lakini wakati nakutana na yeye mwenyewe nilikuwa surprise, yani yeye ndo ananisumbua kwamba anataka kuimba na mimi.
Ah.
Kwa hiyo akawa analeta ngoma nyingi nazisikiliza, ama piano, naambia hii hapana.
Ah, okay.
Tuimbe basi, tuimbe. Sasa yeye pia alikuwa anataka kuimba nyimbo na Jay Melody.
Ndio.
Okay.
Kwa sababu Diamond na Jay Melody wanatoka street moja, Tandale.
Ah, homeboy.
Kwa hiyo anataka kumsaidia mboi wake.
Ala.
Kwa hiyo Jay Melody alipewa kazi atengeneze nyimbo afu amtumie. Kwa hiyo Jay Melody yeye ndo akatengeneza ile Mapozi.
Oh. Okay.
Ile ndo alianzisha Jay Melody na alipiga ile verse yake ya kwanza ile na chorus, akamtumia Diamond.
Okay. Ndio.
Diamond yeye alivyotumiwa ile ngoma, na yeye kwa sababu tayari tuko pamoja muda wote, akanisikilizisha ile. Bwana bro, sikiliza hii, dogo kaimba nyimbo yako, lakini anataka na mimi niwepo, na wewe nataka baraka zako na wewe uingie, unaonaje? Kaambia
Yeah.
Bariki.
sawa. Nikaisikiza nikaona dogo kaua. Kaambia hii haina haja kumkataza, kaua. Unajua mtu anaweza kaimba nyimbo yako afu akaiharibu.
Okay. All right.
Lakini Jay Melody aliua.
Yes sir.
Nadhani wote mmesikia alichokifanya.
Sana.
Kabisa.
Tumesikia.
Nani atakataa pale?
Alitendea haki.
Nikasema bwana
Amna.
Harusi zote zinapigwa hapa.
aliua.
Yeah.
Nikamwambia bwana dogo kaua. Kwa hiyo tuiue hii. Kama unataka kuimba na mimi tufanye hii.
Mhm.
Ndio mimi nikaenda studio kwangu nikaingiza, Diamond naye akaingiza studio kwake,
All right.
Mkapiga kama kawaida.
tukaipiga chap tu hivyo. Yeah.
Bwana, kuna ujumbe hapa. Kuna jamaa anasema, bwana, mimi nilikuwa nakaa Tanzania lakini sasa hii niko hapa Tononoka nashona nguo, naitwa Alhaj Fashions. Anasema kwamba kuna wakati moja ulikuja ukanunulia vitumbua, unapenda vitumbua sana, ukakuja ukanunulia
Wow, hapa Kenya.
Tanzania kule. Anasema kuna wakati ulikuja ukanunua vitumbua ukawalisha mtaa mzima pale. Sasa akasema bwana, msalimie Mr.
Inawezekana.
Blue, lakini pia huyu jamaa yupenda vitumbua sana.
Ah.
Vitumbua nakula sana. Nakula vitumbua, nakula miogo. Mi ni mtu wa kawaida tu.
Mtu simple,
Ah, si ndio?
Yaani mi ni mtu ukinifinya nasikia uchungu,
haupendi
Babylon Bees.
yaani ni binadamu tu. Kwa hiyo kula vitumbua sio habari mpya.
Bwana, zinanifikia kwamba Babylon Bees ni freestyle mkali sana. Ukweli anajitahidi.
Najitahidi kwa sababu siandikagi nyimbo.
Ah, zina flow tu.
Hauandiki nyimbo kabisa.
Sijai kuandika nyimbo.
Maridadi kabisa. Kwa hivyo saizi DJ yangu akikupatia biti unaishughulikia?
Uanguke tu ujibambe bwana.
Tajaribu, tajaribu.
Maridadi. Hatukai sana.
Namna.
Tajaribu.
Anajulikana kama DJ Beats, DJ Spinking.
Thinking the DJ.
Anatupatia biti alafu Babylon Beats atakuwa anatiririka. Babylon, uwanja wako mzee.
I say, yani umenipa kazi fulani ngumu.
Lakini aina noma na mwaga na sumu. Wapi? Humu humu. Ah, nani? Vichwa vigumu. Tuondoke sasa. Twende mdogo mdogo, toke Mombasa, twenze tu Kigogo.
Twende nalo.
Ah, nini? Tuwakilishe logo. Ah, bwana, tulia bwana mdogo. Busy Babylon, Kichala hip hop, wanangu na wapa big up.
Oh.
Da, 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 nimetua na pipa. Aina noma na mambo yote yatajipa. Ah, tunasonga paka mbele.
Okay.
Tunakomana misele. Aya kina mama kelele. Ah, basi twende na misele.
We.
Busy Babylon, nipo hapa. Unaweza kuniita kichwa smart rapper. Na kama nimekula bapa. Bwana watoto mimi nawachapa. Ah, mstari mingine mbona siandiki?
Kuwa ni mahondo kamili, usiondoke, usibanduke wala usibonyeze kidude msikilizaji.
Hii.